Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Ndiyo, tuende nafasi zetu na tungali wima.
Moja ya Yuda mstari wake wa 9 amenena Bwana wa majeshi. Haleluya, haleluya. Wa viongozi, mnaniruhusu nitanzue watu katika makutano yenu? Mnaniruhusu basi? Asili yangu nina macho ndani na nje, ninaona yaliokuwa mbali na karibu. Kuna watu ambao wananichezea katika makutano haya. Mnaniruhusu nitanzue? Mnaniruhusu moja kwa moja nitanzue? Viongozi wanipatie ruhusa. Wanadamu waondoe mazoea. Hapana kumzoea Bwana wa majeshi. Zoea mwanadamu, Bwana wa majeshi ana rafiki. Haleluya, haleluya.
Amen.
Soma kwanza andiko ya Zaburi 14 mstari wa 1 hadi 3. Nimekuta watu wengi mahali hapo wanamzoea Bwana wa majeshi. Haleluya. Ingawaje mafundisho yametoka, lakini si wote ambao wanapata yale mafundisho, ni uongo. Mnanifuata vema? Mnanifuata vema? Wengi wanakuja mahali hapa ni wapelelezi. Mnanifuata vema? Mnanifuata vema? Hakuna aliyepigana na Bwana na kumshinda Bwana. Haleluya. Mimi asili yangu ni vita. Ninapigana vita sana usiku na mchana, sichoki. Ndiye asili yangu. Nina macho ndani na nje. Hata unafichama nitakuona. Haleluya. Ingawaje mungeniruhusu ningetanzua kila mmoja kisa aliyekuwa mahali hapa. Asili yangu ninafanya kazi usiku na mchana, sichoki. Haleluya. Soma andiko.
Mpumbavu amesema moyoni, hakuna Mungu.
Wengi wanasema kuna Mungu.
Wameharibu matendo yao na kuyafanya chukizo, hakuna atendaye mema. Toka mbinguni Bwana aliwachungulia wanadamu, aone kama yuko mtu mwenye akili amtafutaye Mungu. Wote wamepotoka, wameoza wote pamoja, hakuna atendaye mema, la hata mmoja. Amen.
Tere.
Je, wote wafanyao maovu hawajui?
Haleluya.
Amen. Walao.
Kiongozi aje kwanza. Aliyekuwa mkufunzi aje kwanza. Haleluya. Haleluya. Mkitaka nilifundishe nitafundisha. Huko mbinguni kuna malaika wengi wanatoka na wale kufundisha wanadamu. Mnanifuata vema? Haleluya. Kiongozi yu wapi? Njoo. Kiongozi na mkufunzi njoo. Msubiri muone huyu mfano. Songea hapa. Ili vazi unavaa, unajua kama ni vazi gani?
Hii ni koti, tuwe kama koti tu la kidunia.
Soma kwanza andiko.
Mpumbavu amesema moyoni, hakuna Mungu. Wameharibu matendo yao na kuyafanya chukizo, hakuna atendaye mema. Toka mbinguni Bwana aliwachungulia wanadamu, aone kama yuko mtu mwenye akili amtafutaye Mungu. Wote wamepotoka, wameoza wote pamoja, hakuna atendaye mema.
Wengi wangepata na kutengeneza kuwaki na kweli. Neno moja utajua ni nini? Mtu akitaka kutengeneza kama aliua mtu hakuna kisa kunja goti pasipo kutamka neno katika nini? Kinywa chake. Unanifuata vyema? Unanifuata vyema? Mtu kama alizini hakuna kisa apige goti pasipo kunena neno moja. Haleluya. Inapaswa kufanya nini? Atoe neno katika kinywa chake. Haleluya. Wakikuvua vazi hautajua.
Nitajua.
Haleluya.
Amen.
Ukifanya zinaa hautajua.
Nitajua.
Haleluya. Watu wengi wanafungwa macho na watu wengi wamekuja humu kwa sababu ya mchezo, waondoe mchezo na mazoezi. Haleluya. Ninatembea na vitu viwili, baraka na laana, ndiyo natembea. Na ndani ya hii kundi mzima nimekuta wengi ni wachawi, wanafanya uchawi mahali hapa. Na nifuata vyema, wanajikimbiza sana katika uwanja, lakini wachawi. Asili yangu silei dhambi. Kama wao watalinda hekima au hekima ya kumshinda Bwana. Unanifuata vyema? Unanifuata vyema? Ndiyo jinsi alivyokuwa. Ni yeye yote ambayo Bwana majeshi akanituma ni nene, ni yeye nene laani.
Unanipata vyema? Ingekuwa mungeniruhusu kutanzua moja kwa moja ningetanzua wewe. Unanipata vyema? Unanipata vyema? Na kwa jinsi mnaofanya mkutano katika siku ya leo, kuna wale ambao wanapima kufanya nini? Kumjaribu Bwana wa majeshi. Unaitika maneno, unayakubali. Asili yangu ni vita. Soma kwanza 1 ya Yuda mstari wake wa 9. Mjua ni nani aliyekuja kwenu. Hapana kumcheza na Bwana wa majeshi. Haleluya, haleluya. Katika huyu mjini inayosumbua wanadamu sana ni habari ya asilia, inafunga watu sana. Unanipata vipi? Kunaweza kuja neema ya wokovu, lakini si wote watakayeokoka. Wakikuwa hata 100, 20 naokoka, ingine yote nabakia hivyo hivyo. Katika huyu mkutano watakayepokea baraka ni wadogo zaidi, watakayerudi hivyo hivyo ni wengi. Unakubali? Nimeona ndani, sioni nje. Unanipata vipi? Ndivyo jinsi alivyokuwa katika makutano yenu. Haleluya, haleluya.
Amen.
Watu wengi wasikudanganye. Haleluya. Soma andiko.
Lakini Mikaeli malaika mkuu aliposhindana na Ibilisi
Hakuna atakayeshindana nami katika huyu mkutano.
na kuhojiana naye kwa ajili ya mwili wa Musa, hakuthubutu kumshitaki kwa kumlaumu, bali alisema, Bwana na akukemee.
Nikatumwa na Bwana wa majeshi kuja kupigana vita mahali hapa. Yatosha. Haleluya.
Amen.
Neno moja mtajua ni nini? Yale ambayo Bwana maisha alitarajia mahali hapa, hakuna mwanadamu anaweza kuizuia. Unanipata vipi? Hata Bwana maisha anaandaa baraka juu ya huyu mwanadamu, hata Ibilisi ajiinua itatimilika tu. Unanipata vyema? Haya maneno muyaandike. Haleluya. Katika huyu mkutano wenu kuna neema kubwa. Ndiyo wachawi nao walienda mbinu kwa sababu ya nini? Ya makutano yenu. Haleluya. Haleluya. Kuna wengine mifano ambayo inafanyika humu ni ya ujanja. Ungeniruhusu ningetanzua moja kwa moja humu na kusema maisha kila mmoja kwa jinsi ilivyokuwa. Haleluya. Asili yangu nina macho ndani na nje. Haleluya. Hakuna mwanadamu anaweza nificha nini mahali hapa. Haleluya. Ndiyo jinsi alivyokuwa katika makutano yetu. Nami niko ndani nitafanya kazi. Haleluya. Nitafanya kazi. Haleluya. Haleluya. Wakati baraka inakuja, vitisho navyo vinafanya nini? Vinakuja. Ndiyo jinsi alivyokuwa. Neno lingine ninaleta neema. Haleluya. Bwana wa majeshi na hivi, mna mali nyingi, lakini neno moja, mmuombe anipatie elimu ya kutumikisha mali yenu. Unanipata vema? Itakuwa ombi lenu la kwanza. Msingelikuwa na kukimbilia kwanza ingine maombi. Haleluya. Unanipata vema? Unajua maana ya ile? Ninakuswali. Wewe ndiye kiongozi, unajua maana ya ile? Unijibie basi. Haujui maana yake. Ninakupatia mfano. Mfano unapata oro. Kinyume ya kurudisha utafanya nayo kazi gani? Utafanya nayo kazi gani? Kama kuiudisha, utafanya na ingine kazi gani?
Ndiyo, utanisaidia katika.
Ni nani aliyepata swali langu? Ni yale mnamuomba Bwana maisha nipatie elimu ya kutumikisha mali yenu. Mnanipata vema? Ni lingine ombi ambayo ninaniachia, lakini niko katikati yenu nitafanya kazi kubwa. Hakuna mwanadamu atakayenizidia mahali hapa. Ni nani aliyepigana Bwana wa majeshi? Haleluya. Haleluya. Asili yangu ni kupigana vita. Haleluya. Na ndani ya makutano waliosafisha mioyo yao watapokea zawadi kubwa. Unanipata vema?
Ndiyo.
Unanipata vema?
Ndiyo.
Kuna mtumishi wangu mmoja mahali hapa, nimeniongezea miaka 5 ya kuishi. Na anyanyuke, njoo huyo. Unanipata vema? Lakini kwa jinsi alivyokuwa mahali pale akifundisha kweli, wanadamu wanachukia. Ni kwa nini? Mnanipata vema? Anafundisha kweli, wanadamu wanachukia. Haleluya. Wanataka kubaki katika nini? Maovu. Ninamwongezea miaka 5. Kabla sijakutoa mkono au tangamia. Amenena Bwana wa majeshi, atakayekuvamia atatangulia mbele yako. Ndiyo maneno ambayo Bwana wa majeshi akanituma. Haleluya. Lakini katika mchana wale kuna zawadi kubwa na kuna baraka kubwa. Unanipata vyema? Maneno yako ni mengi, nimekujua na kukutambua, hapana kuogopa. Unanipata vyema? Unanipata vyema? Mjue kufundisha wanadamu iliyokuwa kweli ya Bwana wa majeshi. Unanipata vyema? Kwa sababu unakuta katika kwa jinsi mlivyokuwa, matendo ya Wakristo na matendo ya wapagani ni moja, hakuna utofauti. Unanipata vyema?
Unakuta wapagani wote wamejaa ndani ya kanisa, waliokuwa waitwa uko nje ya kanisa. Ndio jinsi alivyokuwa. Haleluya. Kila mmoja ajue kusafisha moyo wake na kupokea zawadi inayokuja, kwa sababu neema ni kubwa inayokuja kwenu. Haleluya. Kumbukumbu la Torati 28 mstari wa 1 hadi 5 yasoma. Kama mtakubali haya maneno, nitainua maisha yenu. Amena na Bwana wa maisha. Hapana kumiaka huyu mwana mwalimu kuwa ndani. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Haiko tena vya kukawa, haviko tena vikamata muda mrefu. Unanipata vyema? Bwana wa maisha nasimama kutimizia kila mmoja.
Amen.
Fanya kusoma haya.
Itakuwa atakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii kutunza kuyafanya maagizo yake yote nikuagizao leo, ndipo Bwana Mungu wako atakapokutukuza juu ya mataifa yote ya duniani.
Kama mtatii na kutembelea usia ya Bwana majeshi hata miinua. Munanipata vyema?
Ndiyo.
Lakini neno lingine nanieleza ni hii: muombe Bwana wa majeshi anipatie elimu ya kutumikisha mali yenu, msingelikuwa na mshutumu Bwana wa majeshi. Munanipata vyema?
Ndiyo.
Munanipata vyema?
Ndiyo.
Ndivyo jinsi alivyokuwa. Haleluya. Na katikati yenu hapa kutatoka wafalme.
Amen.
Haleluya. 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 Neno lingine, Bwana wa majeshi amesimamisha habari ya vita katika huyu mji.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mnajua habari ya kelele iliyo muda mrefu ni kwa sababu nini? Maovu ya wanadamu ilipita. Na kwa hivi Bwana wa majeshi amebaki katika zamu kujitama aliyefanya kujitambua. Mnanifuata vyema?
Ndiyo.
Mnanifuata vyema?
Ndiyo.
Mkiona ingine dharuba inakuja ni kwa sababu ya Bwana majeshi afanye nini? Atakase nini kanisa? Badala ya kuonyesha lishuke. Niko katika nini? Anga. Mnanifuata vyema? Ndiyo jinsi alivyokuwa. Mtafanya ishara kubwa. Mnanifuata vyema?
Ndiyo.
Aliko la maadisi mtaliona kwa macho ya nyama. Ndivyo jinsi alivyokuwa. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na wenye huyu mgini, haleluya, wajue sana kutengeneza.
Amen.
Mnanipata vyema?
Ndiyo.
Wenye huyu mgini wajue sana kufanya nini?
Tengeneza.
Kutengeneza. Ndio neno ambao Bwana wa majeshi ameona sana upande wao. Mazoea ni mengi. Unanipata vyema?
Ndiyo.
Mazoea ni mengi. Ndiyo jinsi yalivyokuwa kwenu, lakini pamoja na ile niko pamoja nanyi, nitafanya nanyi kazi hadi mwisho wa mkutano wenu. Amani dunia.
Shangilia Bwana kwa makofi makubwa.